Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 11. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha nabii Isaya sura na 1. Isaya sura ya 11, taanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kwa msaada wa Bwana nitasoma maneno yanasema hivi: basi katika shina la Yese, katika mizizi yake, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uwezo. Haleluya. Roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu masikini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi viunoni mwake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atatoka pamoja na mwana, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fila. Hawata wadhuru wala hawata haribu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese litasimama kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamfuata, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Ndilo neno la Bwana.
Karibuni Nuru ya Injili, mtafuata TAC.
Hallelujah.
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 Say hallelujah.
Ni jambo zuri tena la kupendeza, mtu mmoja au watu wote kupata kibali mbele zake Mungu Baba cha kuingia mjini paradiso. Ni jambo zuri tena la kupendeza sana, mtu mmoja au watu wote kupata kibali mbele zake Mungu Baba cha kuingia mjini paradiso.
Ni yule ambaye aliyejidhihirisha kwa Mungu Baba kuwa ni wake, aliyemkiri kwamba Yesu ndiye wake, amuongoze maisha yote. Ni yule ambaye aliyejidhihirisha kwa Mungu Baba kuwa ni wake, aliyemkiri kwamba Yesu ndiye wake, amuongoze maisha yote.
Ni jambo zuri tena la kupendeza, mtu mmoja au watu wote kupata kibali mbele zake Mungu Baba cha kuingia mjini paradiso. Ni jambo zuri tena la kupendeza sana, mtu mmoja au watu wote kupata kibali mbele zake Mungu Baba cha kuingia mjini paradiso.
Ni yule ambaye aliyejidhihirisha kwa Mungu Baba kuwa ni wake, aliyemkiri kwamba Yesu ndiye wake, amuongoze maisha Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa. Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa. Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa. Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Wateule wote,
Wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa.
Wateule wote,
Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa.
walio safi mbele za Wateule wote, tutaungana na
Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa.
Wateule wote,
Wateule wote tutasimama tukimwimbia Bwana Yesu kwa shangwe kubwa.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Tukiimba,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Watu wote wataimba.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya, haleluya. Tutamwimbia Mungu. Haleluya,
Wanangu wataimba.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya. Tutamwimbia Mungu. Haleluya,
Kina mama wataimba.
Haleluya.
Kina baba wataimba.
Haleluya, haleluya. Tutamwimbia Mungu. Haleluya,
Na watoto wataimba.
Haleluya.
Na vijana watasifu.
Haleluya, haleluya. Tutamwimbia Mungu. Haleluya.
Yeah.
Lile ninalolipenda nashindwa litenda, na nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Lile ninalolipenda nashindwa litenda, na nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Roho yangu iradhi, lakini mwili udhaifu. Roho yangu iradhi, lakini mwili udhaifu. Lile ninalolipenda nashindwa litenda, na nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Lile ninalolipenda nashindwa litenda, na nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Roho yangu iradhi, lakini mwili udhaifu. Roho yangu iradhi, lakini mwili udhaifu.
Nashindwa, nashindwa, nashindwa. Nakulilia e Mungu, Baba, ukisikie kilio changu, Baba, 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 Naomba unisamehe, e Mungu wangu, kwa kadiri ya fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kiti chako cha rehema nakitazama, na kuja mbele zako, nisamehewe. Naomba unisamehe, e Mungu wangu, kwa kadiri ya fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kiti chako cha rehema nakitazama, na kuja mbele zako, nisamehewe. Nikiwa kwako Baba nitapata amani, nikiwa kwako Baba nitapata furaha, nikiwa kwako Yesu nitapata pumziko, nikiwa kwako Baba nitapata amani, nikiwa kwako Baba nitapata furaha, nikiwa kwako Yesu nitapata pumziko. Unihifadhi mwili, nafsi na roho yangu, unihifadhi mwili, nafsi na roho yangu Baba.
Yako. Nijalie hekima niishi neno lako, unitie nguvu nifanye mapenzi yako Baba. Unirudishie furaha na shangwe moyoni mwangu, mifupa yangu iliyopondeka ishangilie, uifanye upya roho yangu itulie kwako. Usinitenge mbali na uso wako wala roho wako, unirudishie furaha na shangwe moyoni mwangu, mifupa yangu iliyopondeka ishangilie, uifanye upya roho yangu itulie kwako. Usinitenge mbali na uso wako wala roho wako, nijalie hekima niishi neno lako, unitie nguvu niyafanye mapenzi yako. Nijalie hekima niishi neno lako, unitie nguvu niyafanye mapenzi yako Baba.
Somo la pili, somo la waraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tusikilize somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 4 na kuanzia mstari ule wa 16 hadi 21. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Ukurasa katika Biblia ni 173. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa. Nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo, au nije katika upendo na roho ya upole? Ndilo neno la Mungu.
Karibishe Imaki.
Tamaa mchana kutwa wakitafuta maneno maneno, hawalali mpaka wametenda dhambi. Mchana kutwa wakitafuta maneno maneno, hawalali mpaka wametenda dhambi. Kazi yao ni kurudisha watu nyuma. Kazi
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Tusimame. Mimi napenda sifa. Vijana hebu kidogo. Wamama wanatuzidi, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sio fanya haraka tusifu.